Kwa majina naitwa Zainabu Mndolwa Amiri, mgombea ubunge kwa tikiti ya chama cha Wananchi CUF katika jimbo hili la Temeke. Nimezaliwa mwaka 1970 tarehe 11 Januari na kwa sasa umri wangu ni miaka 50 na miezi 9. Zainabu ni mama wa familia na niko ndani ya ndoa zaidi ya miaka 25. Nimeolewa na ninaishi na mume wangu mpaka sasa hivi na nimejaliwa kupata watoto watano. Pia mimi Zainabu Mndolwa Amiri katika chama changu cha Wananchi CUF ni mkurugenzi wa fedha na uchumi Tanzania nzima, na ndiyo pia imenipa nafasi ya kuwa katibu wa bodi ya wadhamini wa chama. Kwa nafasi yangu ya ukurugenzi nahudumia Tanzania nzima bara na visiwani. Kwa hiyo nikajipima natosha kuwa kwa kata 13 za jimbo la Temeke ninaweza kuzisimamia. Mnatambua ndugu zangu, katika mambo ya fedha inatakiwa uaminifu na uadilifu. Nimeweza ndani ya chama, kwa hiyo sitashindwa kusimamia jimbo la Temeke lenye kata 13. Naombeni kura zenu za ndio tarehe 28 ni mbunge wenu wa jimbo hili. Lakini Zainabu nimepata elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Msamvu mwaka 78 mpaka 1984. Na elimu yangu ya kidato cha kwanza mpaka cha 4 katika shule ya sekondari Morogoro mwaka 85 hadi mwaka 88. Nikaenda kujiunga na shule ya wasichana Msalato mwaka 89 hadi mwaka 91 mwezi wa Mei. Mwezi Mei mwaka 91 nikaenda kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, kikosi 832 kilichopo Ruvu mkoani Pwani. Nikamaliza mwezi Juni mwaka 92. Nikaenda kujiunga na chuo cha ualimu Morogoro kusomea diploma ya ualimu katika masomo ya jiografia na Kiingereza. Kwa hiyo kitaaluma mimi ni mwalimu wa masomo ya jiografia na Kiingereza sekondari. Nikaenda pia kujiunga na chuo cha uongozi na maendeleo Mzumbe, kwa sasa hivi ndio chuo kikuu cha Mzumbe, mwaka 95 hadi 98 kusomea diploma ya juu ya uongozi. Na pia nikaenda kusoma pia katika chuo kikuu cha Mzumbe digrii ya pili ya biashara na nikamaliza mwaka 2009. Zainabu Mndolwa mimi nimeamua kugombea jimbo la Temeke. Kwanza ni mzoefu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa takriban miaka miwili na nusu. Chama changu cha Wananchi CUF kiliniteua kuwa mbunge wa viti maalum mwaka 2017 na nikamaliza Juni 2020. Nimejipima ninatosha na ni mama jasiri nisiyeyumbishwa. Tunatambua ndugu zangu, ndani ya Bunge la Jamhuri watu wengi bila kujali chama chake, hususan upinzani, waliunga wengi mkono juhudi kwenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi, wawe wa jimbo pia wabunge wa viti maalum. Lakini Zainabu mimi sikuteteleka na nikamaliza bungeni. Kwa hiyo nataka niwaaminishe na kuwatoa hofu wananchi wa jimbo la Temeke kwamba msihofu, mimi Zainabu nipo tayari kuwatumikia na sitayumbishwa. Kama ningeamua kurubuniwa kama wengine, kwa sababu nafasi ya ubunge nilikuwa nayo, ningeondoka, lakini mimi niko tayari kuwatumikia, na ndio maana nikadumu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nikamaliza kipindi changu cha bunge, na Mungu akipenda mwisho wa mwezi huu kitambulisho changu au ID yangu ndio ina expire, inaisha muda wake, lakini inshallah ndio nitakuwa mbunge wa jimbo. Ndugu zangu, nawaomba mnichague kwa sababu tunatambua maendeleo hayana vyama. Tuondokane na dhana ambazo kuna baadhi ya viongozi ndani ya majukwaa hususan chama tawala wanadai kuwa ukichagua chama cha upinzani hakuna maendeleo yoyote. La hasha. Inatoa ushahidi katika jimbo la Temeke 2015 kuna kata ambazo zilikuwa zinaongozwa na upinzani, lakini ukifika sasa hivi miundombinu yake ni mizuri na imeboreshwa. Nachukulia mfano kata ya Makangarawe. Kata ya Makangarawe ilikuwa inaongozwa na diwani kutoka chama cha upinzani, lakini miundombinu yake, barabara mpaka taa za barabarani imeboreshwa na ni mizuri kulinganisha na kata ambayo ya Tandika, kulinganisha na kata ambayo ni ya Temeke ilikuwa inaongozwa na diwani kutoka chama cha CCM. Na waombeni lugha za kisiasa majukwani tuachane nazo. Nichagueni Zainabu Mndolwa Amiri, mbunge makini, mwenye uzoefu na asiyeyumbishwa, na naweza kuwatumikia wana Temeke bila kujali itikadi za vyama vyao. Ndugu zangu, tunatambua kuna changamoto. Mimi nazifahamu changamoto hizi kwa sababu ndani ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano na ndani ya Manispaa ya Halmashauri ya Temeke nilikuwa nahudhuria vikao kama diwani. Kuna changamoto za miundombinu. Kuna baadhi ya kata mvua zinaponyesha barabara zake hazipitiki. Mfano kata ya Tandika, kata ya Temeke, barabara ni mbovu na zinahitaji kusimamiwa kwa umakini zaidi. Mimi Zainabu Mndolwa ninaweza. Pia huduma za afya. Huduma za afya kuna baadhi ya kata hazina kabisa zahanati.
Na wanategemea hospitali ya rufaa ya Temeke kupeleka wagonjwa wao. Hii inakuwa changamoto kubwa, na baadhi ya zahanati hizo matibabu yake sio ya masaa 24. Kwa hiyo kiwa kama mbunge na ninajua changamoto za jimbo la Temeke, nitasimamia yale yote ili kila kata angalau iwe na zahanati inayofanya kazi masaa 24 na ziwepo dawa na wataalamu wa kutosha, kwa sababu unakuta bohari kuu ya madawa iko katika jimbo la Temeke katika kata ya Keko, lakini unaweza kufika katika hospitali ya rufaa ya Temeke na ukakosa dawa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana hiyo kwa watu wetu, lakini ipo haja pia kuyasimamia yale yote ambayo naona kabisa yanawakwaza wananchi. Kwa mfano, nilipokuwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano nilichangia katika Wizara ya Afya kwamba mwananchi wa kawaida kila siku analipa kodi, akinunua kibiriti, akinunua sukari, akinunua majani, na anapoenda kupata tiba hospitalini na gharama za matibabu, licha ya umri wake, hata akiwa mzee bado anachangia. Lakini mtu huyo huyo akitangulia mbele ya haki, yani akifariki, bado maiti zake zinashikiliwa. Haijalishi kwamba maiti hiyo ni mjumbe wa CCM, haijalishi kuwa maiti hiyo ni Chama cha Mapinduzi ambaye ni yule kindakindaki, wote wanatozwa ushuru au tozo. Nilisema ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano, na siku ya pili yake magazeti wakaanza kuandika Zainabu wa CUF alilia maiti. Nilielezea kwa uchungu kwa sababu lile linamgusa kila Mtanzania. Swala la mwananchi kulipa kodi ni wajibu, lakini pia tuangalie, serikali iangalie kwa makini kuwa ni eneo gani la kuweza kutoza, kwa sababu mtu amegharamia matibabu kwa ndugu yake na mwisho wa siku anaondoka, lakini bado maiti zinazuiliwa, wengine mpaka milioni 1, milioni 2, na wengine inapelekea hata kuacha maiti zao hospitalini. Hiyo ni changamoto kubwa sana inamkabili kila Mtanzania, lakini ikiwa kama mbunge nitalishughulikia hilo kuweza kuishauri serikali tutafute eneo lingine la kuweza kuchukua ushuru au tozo kulikoni kwenye maiti. Lakini ipo changamoto ya elimu katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Wakati huo nikiwa kama diwani nawakilisha manispaa ya Temeke, kuna shule ambazo zina msongamano madarasani, na nikashauri kuwa ipo haja ya kujenga madarasa ya ghorofa, kwa sababu nafasi hapa mjini ni chache, lakini unaweza kujenga kwa mfano wa ghorofa ili wanafunzi wale wawe wachache ndani ya darasa na mwalimu aweze kuwasomesha na kuelewa. Lakini ndugu zangu, bado kuna changamoto ya ajira kwa vijana wetu, ajira hazipatikani. Na ndani ya kata na jimbo letu la Temeke zipo kata mbili ambazo kata hizo zina viwanda. Kuna kata ya Chang'ombe na kata ya Keko. Kwa hiyo ni fursa kama mbunge kuweza kuona haja kwa wale vijana wetu kuweza kupata ajira katika viwanda hivyo. Nitasimamia yote yale ambayo naona ni changamoto katika jimbo letu, na mwisho kabisa ninawaombeni kura zenu zote za ndio tarehe 28 Oktoba, mnichague Zainabu Mndolwa Amiri niwe mbunge wenu, mwakilishi wenu, na pia msisahau kumchagua Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye tatizo la Tanzania ni uchumi na mchumi yupo Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mumpe kura zote za ndio. Na waombeni sana wananchi wa jimbo la Temeke mwachague madiwani wote wanaotokana na chama cha wananchi CUF ili kwa kushirikiana na mimi mbunge wao kuweza kutatua kero za jimbo letu la Temeke. Ndugu zangu wananchi wa jimbo la Temeke, machangamoto zetu zinafahamika na mimi mbunge wenu nazifahamu. Nasikitika na nasikitika sana kuona Rais Pombe John Magufuli anamnadi mgombea CCM 8 wananchi wa jimbo la Temeke wamchague kutokana na rangi yake. Nadhani wananchi wa jimbo la Temeke matatizo yao, changamoto zao sio rangi ya mtu. Wanahitaji mwakilishi ambaye anaweza kuwatatulia matatizo yao. Tusianze kubaguana. Sisi sote Mwenyezi Mungu ametuumba mataifa mbalimbali, rangi mbalimbali, ili kuweza kufahamiana na sio kubaguana. Ukimwona kiongozi anaanza kubagua wananchi wake au raia yake anaongoza, huyo hapaswi, inabidi akemewe. Naombeni mnichague mimi ili niweze kuwatumikia bila kujali rangi zenu, nichagueni wote kwa kura nyingi za ndio. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze Wana watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.